Mpasuko ambao ulikuwa unaaminiwa ni mara baada ya balozi aliyeweza kujiuzuru, na ilikuwa ni moja kati ya wakati mgumu sana ambao watu wengi walikuwa wanajiuliza na walikuwa wanatamaki kuweza kujua ni nini kitakachoweza kuendelea. Kuna watu waliamini kwamba pengine ni muda rasmi kabisa wa ndugu Humphrey Polepole, balozi aliyeweza kujiuzuru wa nchini Tanzania kwa upande wa nchi ya Cuba, manake ilikuwa ni wazi kwamba yeye pengine labda angehamia upande wa wapinzani. Lakini unafikiri ni kwa sababu gani ambayo imeendelea kumfanya yeye aendelee kutoa nondo nzito, lakini pia aweke msisitizo kwamba yeye ataendelea kubakia kama mwanachama ndani ya Chama cha Mapinduzi na ataendelea kuweza kutumikia chama hicho? Na kuhusiana pia na masuala ambayo yalikuwa yakihusishwa, basi ndo maana ilikuwa ni wazi kwamba alitumia nafasi ya mitandao ya kijamii kuweza kuzungumza na wananchi na kuwaelewesha, kwa sababu kulikuwa na mkanganyiko kwa baadhi ya vyama pinzani wakiweza kudai na kuamini kwamba wameshapata mkombozi na wameshapata rafiki ambaye ataweza kusapotiana na upande wao. Lakini kiuhalisia na ukweli ni kwamba ndugu Humphrey Polepole yeye sio Chadema, yeye sio ACT Wazalendo, na yeye hana mpango wowote wa kutoka CCM na kuhamia kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Na ndo maana watu wengi sasa wakaona kwamba kumbe hii issue ilikuwa ipo ndani ya mapungufu tu ambayo ilikuwa imeweza kujitokeza kwa kile ambacho alikuwa anazungumza ndugu Humphrey Polepole akiweza kukosoa ndani ya chama cha CCM kwa yale ambayo yamekuwa yakiendelea. Yaani sawa sawa na kitu kiweze kutokea kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo alafu wao wanakosoana, haimaanishi kwamba labda pengine kukosolewa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo basi mtu huyo anataka kutoka, bali ni kuwekana sawa. Kwa hiyo Humphrey Polepole ataendelea kubakia CCM na hakuna mpango wowote. Kwa hiyo kwa wapinzani ilikuwa ni nafasi ambayo waliamini wanaweza kaitumia kwa ndugu Humphrey Polepole kuamini anaweza kaja upande wa pili, lakini ukweli ni kwamba CCM itaendelea kubakia ndani ya mikono yake ikiwa salama salmini, na akiamini kwamba kwa yote yanayoendelea basi ni mapungufu na madhaifu. Lakini kuhusu Rais Samia Suluhu Hassan, manake kuhusiana na ishu ya uchaguzi utakuwa pale pale, na kama ni Oktoba kama kawaida kutiki basi kuko pale pale, na ndugu Humphrey Polepole ataendelea kuweza kuwa bayana ndani ya chama cha CCM mpaka kieleweke. Yani nakumbuka kauli ya Askofu Gwajima ni kwamba CCM wataendelea kubanana mpaka kieleweke, lakini hakuna kuondoka ndani ya chama cha CCM. Unafikiri ni kwa sababu gani? Tukutane kwenye upande wa comment, na nahisi unaweza ukaelewa zaidi kwamba haya maswala bwana yana upana. Siasa ni mchezo mchafu, siasa ina mambo mengi sana. Kwa hiyo tusikalili na wala kukalilishwa.